Bwana, remember the name Suleiman Fofana. Chukua hiyo mapema kwelikweli na kupatia. Jina langu naitwa Nicholas John. Utakwenda kusikia mengi na mazuri juu ya Suleiman Fofana ni nani na vipi, mbona anataja tajwa? Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa nikwambie, kabla sijazungumza naye Elizabeth Yanga, mwanadada mwenye cheche kweli kweli, pindi anapoizungumzia klabu hiyo ya Young Africans kwa marefu na mapana, nguvu kubwa bwana tunapewa na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Karibu na karibu tena dimbani ili tuzungumze michezo na Elizabeth Yanga. Uko vizuri Eliza?
Sio dakta kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Silalamiki kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana, mapema kwelikweli ligi inaendelea, watu wanashangaa kwa nini klabu ya Yanga inahusishwa na Suleiman Fofana ikiwa dirisha kubwa bado sana.
Swadakta kabisa. Ya, unajua watu wamekariri kwamba mchezaji dirisha linapofunguliwa ndipo mchezaji anaposajiliwa.
Anaposajiliwa, yes.
Mchezaji anasajiliwa kabla ya dirisha kufunguliwa, ila dokumenti zake ndipo zinaingizwa kwenye mfumo wa CAF, FIFA, TFF baada ya dirisha kufunguliwa.
Wakati baada ya dirisha kufunguliwa. Very sure.
Lakini mazungumzo, kila kitu, mwafaka, maafikiano yanakuwa yashafanyika.
Zinaanza mapema. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana ukisema kwamba dirisha likifunguliwa ndio msajili mchezaji fulani au ndio uanze mazungumzo, huwezi kumpata kwa sababu hapo utakutana na watu wanapanda dau.
Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani mpaka uongozi unaingia kufanya mazungumzo na Suleiman Fofana, maana yake wameona uwezo wake, wamejidhihirisha uwezo wake, wanajua kabisa kwenye eneo lake kuna kitu kinapungua kwa sasa hivi. Ina maana wakimuongeza anaweza akaja kuleta mabadiliko kwenye timu ya Young Africans na kuhakikisha timu inafanya vizuri.
Okay.
Na hizi zote zinafanyika ni kuelekea michuano ya kimataifa.
Yes.
Unajua michuano ya kimataifa Young Africans wamekuwa hawana nyakati nzuri, wamekuwa na ingia toka nyingi kwenye michuano ya kimataifa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni bado wanatafuta nani wa kumfunga paka kengele, nani wa kuja kuifanya Young Africans ikaendelea kusurvive au ikafanya vizuri ili kuendelea kujitengenezea statistiki nzuri kwenye michuano ya kimataifa ukilinganisha na vilabu vyetu, vilabu vya mataifa mengine, hasa kwenye vilabu vya ukanda wa kaskazini.
Kabisa. Yeah. Okay. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani kitu kinachopungua huwa pengine huwa ni kumachua kwa wachezaji kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah.
Ukitaka kuangalia wachezaji wa Young Africans kwenye engo ya kimataifa, hasa msimu huu ambao tunaenda kuumaliza kwenye michuano ya kimataifa, ni kama sisi msimu tumeumaliza.
Yes.
Kwa hiyo wachezaji walioko pale ni wachache ambao wamemachua kwenye engo ya michuano ya kimataifa.
Okay.
Unamzungumzia Diarra, Dickson Job, Mwamnyeto, Baka, Pacome ambao wao wamekuwa Mudathir Yahya, unaona Maxi pia ambao wao wamekuwa na nyakati tofauti tofauti kwenye hiyo michuano, na wao ndani yao pia bado wapo ambao hawajamachua kwenye michuano ya kimataifa.
Pacome. Mudathir Yahya Bas, Maxi Mpia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube. Okay. Yeah.
Unamzungumzia Dube, unamzungumzia Max Nzengeli, tunaenda mpaka fainali ya kombe la shirikisho hatukuwa na Max Nzengeli, umeelewa? Max Nzengeli nadhani huu ni msimu wake wa tatu. Tunaenda robo fainali tunatolewa na Mamelodi, ndio tulikuwa na Max Nzengeli ambao ndio ulikuwa msimu wake wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani bado wanahitaji kutengenezewa stability ya kumachua kwenye michuano ya kimataifa, hasa katika steji zile za unapoelekea knockout.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa hiyo ndio maana viongozi wamekuwa wanajaribu kutafuta wachezaji ambao watakuja kupishana na mchezaji ambaye yupo kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri kwenye michuano ya ndani na kupata nafasi ya kutupeleka michuano ya kimataifa, na vile vile michuano ya kimataifa tukaenda kupata nafasi ya kufanya vizuri. Ndio kitu ambacho engineer anajaribu kukifanya.
Sawa, kwako sasa binafsi, baada ya kuona hili zaga hili la Suleiman Fofana, nafikiri kama mwanafamilia wa Young Africans, lakini pia mwana kabumbu, ni mchambuzi wewe pia ambaye kuwa mwanachama pamoja na shabiki wa klabu ya Yanga, ulimfuatilia Fofana anavyocheza, namna jinsi alivyo, kwako ni mchezaji wa aina gani kwako binafsi, Eliza kama Eliza?
Mimi naweza kusema sijawahi kuamini katika mchezaji mbaya. Mimi wanaamini katika kuadapt mazingira. Na pia Suleiman Fofana ni mchezaji mwenye kasi.
Yeah, very sure.
Mbali na kasi ni mchezaji ambaye yani jinsi anavyojiposition ni winga kiungo. Sema winga kiungo kwa maana ni winga anayetokea pembeni na akifika kwenye eneo la mwisho anaingia kati kuungana na wachezaji wa kati kwa maana ya namba 8, namba 10 na namba 9 kuweza kuendelea kupushi kwenye safu ya ulinzi ya wapinzani kuhakikisha wanafanya makosa ili wao waweze kunufaika na makosa ya wapinzani ili yaweze kuwanufaisha wao kupata matokeo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye endapo tukafanikiwa kumpata au Young Africans ikafanikiwa kumpata, maana yake atakuja kutengeneza kitu ambacho kilikuwepo kwenye kipindi cha Miguel Gamondi, kwa maana ya kina Max Nzengeli walikuwa ni mawinga kwa maana ya namba 7 na namba 11, wote walikuwa wanakuja kukutana katikati, wanatengeneza pembe tatu ya katikati, alafu wanawapisha wale mafurubaki kuweza kupanda, alafu wakati huo kiungo mkabaji yeye anabaki chini kuhakikisha mipira yote wanayoikosa wachezaji wa Young Africans basi yeye anakuwa wa kwanza kuiwini kabla beki zake hazijaenda kuathirika au golikipa hajaenda kuathirika. Kumbuka Young Africans iliyokuwa inanolewa na Gamondi, chini alikuwa anabaki Khalid Aucho kuhakikisha kwamba Diarra anakuwa salama muda wote, kwa sababu Khalid Aucho alivyokuwa anabaki chini alikuwa anawapisha kina Mwamnyeto kina Baka na wao wanaweza kusogea. Ndio maana ulikuwa unawaona hadi Baka anafikisha magoli 5, maana yake alikuwa anacheza kwenye boksi.
Ndio.
Anamwacha chini Khalid Aucho kuhakikisha yeye anakuwa mlinzi kwa kuweza kudominate ile mipira inayokuwa imepotea kwa Young Africans, alafu inakuwa imepatikana kwa imechukuliwa na wapinzani kwamba wanaenda kushambulia. Basi wakati Khalid Aucho anawazuia wale washambuliaji wa timu pinzani kuhakikisha hawaendi kumdhuru Diarra, alafu wakati huo mabeki wa Young Africans wanajipanga kurudi kwenye maeneo yao ya ulinzi, kukaa kwenye engo zao, wanahakikisha wanaweza kuitengeneza combination nzuri ambayo itaweza kuwafanya Young Africans kwanza kuwa salama kwenye eneo la ulinzi na pia kuwa salama kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Young Africans inapokuwa na mpira, inapomiliki mpira asilimia kubwa, ina maana Diarra na kiungo wake mkabaji wanakuwa salama zaidi na wanapata nafasi ya kupata pumzi ya kujiposition ili watakapokuwa wanakuja kushambuliwa tayari wanakuwa washajua wapi wakae, eneo lipi. Cause goalkeeper pale anapokuwa hapelekewi mashambulizi yeye, kwa maana ya Diarra anaruhusiwa kumove kutoka golini mpaka kwenye eneo la 18 kuhakikisha anakuwa salama zaidi na kuwakumbusha wachezaji majukumu yao wale wa safu ya ulinzi kwamba mimi hapa nilipo na nyie hapo mlipo hamtakiwi kujisahau, kwa sababu mkijisahau tu mimi mshambuliaji akishanichungulia mimi nimemove, atajaribu kupiga kitu alichokifanya jana Faisal, lakini vipimo vya Faisal vikashindwa kukubali. Lakini mwisho wa siku bado tutahitaji kujilinda zaidi na kuhakikisha tunashambulia kwa wakati, kuhakikisha kwamba tunawaforce wapinzani, anamforce opponent wake kuhakikisha anafanya makosa kwenye eneo lake yatakayopelekea mpinzani kufanya makosa ili wao waweze kunufaika, aidha kwa penati, kwa mipira ya free kick au kwa vyovyote vile itakavyokuwa, ili mradi awe ni makosa watakayokuwa wameyafanya opponent yaweze kumnufaisha Young Africans.
Mambo mazito kweli kweli hayo ya mwamba Suleiman Fofana ambaye anatajwa kuja pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Engineer Said anaanza mapema kweli kweli kukusanya nguvu na kukusanya wachezaji ambao wanahisi akija kuwatupa pale kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, basi Young Africans inakuwa ya moto ya moto kweli kweli, na inakuwa ni moto wa kuotea mbali. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba wakati tunaendelea hapa kupiga story, pia nguvu kubwa bado tunapewa na Bati Quality, kampuni bora kweli kweli hii ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae. Kipindi hiki cha mvua, hata zile za matirio ya chengachenga pia zinapatikana. Usisubutu kulala na mabeseni ili usubiri nyesho kingi panapovuja, wakati sisi tupo tunakupa bati kwa bei ya ofa na tunakusafirishia mpaka kijiweni kwako huko, mpaka mkoani kwako huko, popote pale tunakuletea. Piga simu nambari 0715 18 66 72. Narudia tena ni 0715 18 66 72 ili tuweze kukuletea bati mpaka sebuleni kwako. Bei ya ofa tumezishusha msimu huu wa sikukuu ya Pasaka pamoja na Idi.
Mambo yamekuwa mazuri kwa kweli. Kwa 22,000 tu tunakuletea bati, tunakuwa na ofa ya misumari umo umo, usafiri umo umo kwa 22,000 tu. Hii huwezi kuipata popote. Swali langu lingine kwako Eliza, unadhani Young Africans kweli wana shida ya kiungo kwa sasa hivi ukitazama Young Africans? Kwa sababu huyu ni kiungo mshambuliaji, namaanisha kiungo mshambuliaji. Young Africans wana shida, ama tutumie neno lile ambalo kila mtu anaelewa, wana shida ya winga, kwa sababu ukimtazama Suleiman Fofana eneo ambalo analimudu zaidi ni pembeni, kwa maana ya winga, alipata uzuri, lakini pia anaweza kucheza nafasi zote za pale mbele. Je, Young Africans wana shida ya mchezaji wa eneo hilo kwa sasa?
Nadhani ni mahitaji ya mwalimu na ufanisi wa mwalimu. Mimi naweza nikasema kwamba hawana shida, lakini kiufanisi mwalimu amegundua nini kwamba nahitaji winga wa aina gani. Kwa hiyo mimi nadhani ni kwangu mimi naweza nikasema kwamba mwalimu ndiye pendekezo lake kwamba mimi namhitaji nikipata winga mwenye staili hii ya uchezaji kama Selemani Fofana, maana yake kuna kitu nitakigeti zaidi. Ni kama alivyosema Andy Boyeli, ni mshambuliaji mzuri, lakini kuna mshambuliaji nikimpata kuna vitu nitavipata kutoka kwake. Akaweza akamtaja mwenyewe mshambuliaji wake, akaweza kuletewa Depu na kwa kuwa anamjua vizuri anaweza asifunge Depu, lakini momenti zake uwanjani, momenti zake kwenye 18 zinakufanya kujua kabisa huyu hapa pengine tumeshindwa kupata matokeo, basi ni kwa bahati mbaya, kwa sababu kila kitu mchezaji anakuwa kashakitoa kwa 100%. Mshambuliaji kashafanya kila anachokijua, mchezaji anakuwa kasha fight anavyoweza, lakini isivyo bahati au makosa madogo madogo yakaweza kupelekea wao kupoteza mchezo. Kwa hiyo mimi nadhani mpaka wanaamua kufanya mazungumzo na kabineti ya Fofana, maana yake wamemshirikisha mwalimu. Mwalimu anajua nikimpata winga wa staili hii kuna kitu atanisaidia, kuna kitu ambacho nakikosa kwa winga Max Nzengeli, maybe winga Pacome au winga nani Edmund John. Nikimpata huyu mwenye staili hii ya uchezaji basi itakuwa nzuri zaidi.
Bwana, mimi nikushukuru sana Eliza.
Shukrani sana.
Bwana, sisi tumemaliza namna hiyo. Jina langu naitwa Nicholas John. Eliza Yanga amezungumza mengi na mazuri. Washukuru pia na wewe Bat Quality bwana. Kama bado hujawaona, fanya hivyo ili usingizi wako uwe mzuri. Sio unaweka bati miezi miwili bati imepauka, bati haieleweki ulinunua rangi gani? Ah, tunachoka sisi wauza bati nzuri. Njoo kiwandani tukuhudumie kwa gharama nafuu mno. Mimi naitwa Nicholas John au Cisco. Kwa heri.